Yep, kama kawaida, Saidi Komba mwenyewe tupo tena ndani ya Chanika, Chanika Mwisho Dar es Salaam. Hii ni Chanika Mwisho Dar es Salaam. Nawaletea nyumba hiyo kama unavyoiona, na vyumba sita na sitting room. Vyumba sita na sitting room. Yani iko safi, ipo karibu na center, iko na barabara ya lami. Ipo karibu na barabara ya lami. Kutoka barabara ya lami mpaka hapa kama sekunde sifuri. Yani sekunde sifuri na maana hakuna sekunde wala dakika, unaingia ndani, ukishuka unaingia ndani. Yani ipo karibu na barabara ya lami. Jipatie kwa shilingi milioni 18. Mazungumzo yapo. Kama unavyoiona, iko safi, iko tauni, ipo Chanika Mwisho Dar es Salaam, ipo tauni. Kama unavyoona mji upo, mji ni wa kisasa. Yani ipo tauni. Nikisema tauni namaanisha njoo ukague, wai bila kukosa. Ukitaka mazungumzo, njoo site. Kama unavyoona ipo safi kabisa. Na vyumba sita na sitting room. Ngoja tuoneshe kidogo mazingira ya ndani. Milango iko fulu. Unaona kazi hiyo? Yani iko safi, iko fulu. Hiki ni chumba cha kwanza kama unavyokiona, chumba ni kikubwa kabisa. Yani kipo safi. Alafu hii ni sitting room. Hapo unapoona ni chumba cha pili. Alafu kija huku unakutana na tena vyumba vingine vinne. Yani viko full jamani. Hii nyumba ukinunua unaweza ukaifanyia biashara, yani ukatengeneza mfumo wa kupangisha jamani. Ipo town. Chumba mpaka 50,000. Inategemea jinsi gani ulivyokarabati. Vyumba ni vikubwa jamani. Tena ukipangisha hakuna mpangaji atakayelalamika chumba kidogo wala kikubwa, yani unapata pesa tu. Mpangaji akija kucheki anaingia moja kwa moja, tena anakuja na vyombo. Kama unavyoona iko full, milioni 18. Ukihitaji mazungumzo kimbilia fursa hiyo. Kama tunavyoambia jamani, Saidi Komba hanaga bei. Ndio suluhisho ya maisha yako. Unaona mji huo? Yani ipo town. Tukisema ipo town tunamaanisha. Asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki.